Sana Tobias Chanji. Kenya imepokea ufadhili wa shilingi bilioni 10 kwa minajili ya utengenezaji wa chanjo mbalimbali za binadamu. Hatua hiyo ilidokezwa kwenye hafla rasmi ya kukabidhi afisi za ama kwa bodi mpya ya taasisi ya BioVax inayoongoza jitihada za Kenya kwenye sekta ya kutengeneza chanjo. Alikuwa mbunge wa Kesses Kiprop Mishra ambaye anachukua hatamu kama mwenyekiti wa bodi hiyo kutoka kwa Mugo Kibati amesema ufadhili huo utasaidia kwenye harakati za serikali kuboresha huduma za kinga kwenye sekta ya afya.
We've been able to secure, Mr. Chairman, funding for the whole health project of $120 million US dollars, but specifically for Kenya BioVax Institute, $80 million, which allows you to be able to commence immediately the fill and finish facility itself and conclude it in the next couple of years.
Anticipating by early next year, early 2025, we should have completed the civil engineering, the enabling works in preparation for the assembly and the installation of the machinery and the equipment for fill finish, supported by the funding from the World Bank.
To achieve universal health coverage, BioVax will play a big role because prevention is better than cure. Prevention not only gives the quality health, the healthy environment, and it prevents a lot of disease process, but also it gives cost effectiveness to our budget. We say, hope for the best, prepare for the worst. So we have to do our best of ability as Kenya, as the leader of Africa, of 54 countries in vaccine, and we'll prove it that Kenya will be the leader under our leadership, our president.
Na wazee.